Nikasema Yesu nitie nguvu, naenda huko huko kwa mtumishi Gadi ili niende nikamalize tatizo.
Kwa hiyo sasa imetokea. Sasa imetokaje sasa? Imekuwaje sasa mpaka sasa hivi?
Yaani toka nilipofika nimekaa, sasa wakati naingia hapo kanisani watu wanaanza kunipigia simu, uko wapi? Uko wapi? Natoka nje nikasema ngoja nizime simu. Lakini wakati ibada zinaendelea hapo nikawa najisikia kile kitu yani kimeacha, mpaka sasa kimeacha kabisa.
Kimeshakimbia.
Kimekimbia.
Kimejua kuwa sasa umeingia. Pigie Yesu makofi. Pigie tena Yesu makofi wewe. Kwa umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Ulikuwa huwezi kuinama, si ndio?
Yaani hichi kitu kilikuwa kikiniuma, siwezi kufua, siwezi kupika, hata kama nilikuwa nakula chakula nashindwa, yaani kitu kinaniambia lala. Naweza nikalala kuanzia saa 11 mpaka kesho, siwezi kabisa.
Kila kitu kilichokuwa kinataka ulale kinalala chenyewe leo. Si useme amina kishindo wewe. Nasema kila kilichokuwa kinataka ulale kilale chenyewe. Nasema tena kilale chenyewe. Sasa mama, kuanzia leo kimelala chenyewe. Wewe umeinuka. Usipige tena Yesu makofi. Aha.
Na kitu kingine tena kuna kitu kingine nilikuwa maana kuna kipindi niliendaga Tanga kufanya biashara kule. Niliporudi nikawa nasikia nawashwa mikono na miguu, nikawa nawashwa sana sehemu za hivi. Nawashwa, nikawa naombewa, ya inashindikana. Yaani kila nikiomba, mbona mimi sijawahi kuombewa hili tatizo likawa lina nini? Lakini toka nilipokuja ya maombi, sijapaka chumvi mikononi wala sijaweka ndimu, na hilo tatizo limeisha kabisa.
Wewe mama, ulikuwa unaweka ndimu.
Weka ndimu na sugua ndimu na chumvi ili tatizo lipate kuniachia, lakini kama bado naombewa.
Nani alikuhubiria hivi sasa? Nani alikuhubiria wewe unaweka chumvi na ndimu?
Ni mimi mwenyewe akili yangu nikasema nifanye hivi ili kitu kitoke, lakini hakikutoka.
Sio umesikia mahali.
Hapana.
Unadanganya wakati unasikia mahali. Yaani wewe mama, wewe bwana. Sasa hapo hujaponywa na ndimu.
Sijapona ni Yesu.
Umeponywa na nini?
Nimepona na Mungu wa mtumishi Gadi.
Yesu Kristo aliye hai. Mpigie Yesu makofi. Ubarikiwe sana. Sasa leo ndio unanyanyuliwa zaidi kabisa. Umemshinda shetani. Umefika leo unanyanyuka zaidi. Haya jamani, inueni mkono tumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama.